Lakini sababu ya pili ya kutoka al-Imamu al-Hussein ni ili kutekeleza amri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo ni kukataa na kukataza na kupinga kila kiongozi dhalim. Anapotokea kiongozi ni mfisadi, ni mwizi, ni mharibifu, ni mzinifu, ni wajibu wa kila mwenye dhamira iliyo hai kutoka na kumpinga kiongozi huyo. Hii ni moja iliyomsababisha al-Imamu al-Hussein kutoka na kupinga utawala wa Yazid ibn Muawiya. Al-Imamu al-Hussein alihutubia akasema, ayuha nnas, enyi watu, inna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, hakika ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad anasema, man raa minkum sultanan jairan, miongoni mwenu atakayemuona mtawala muovu, mustahillan lihuramillah, anayehalalisha haramu alizozikataza Mwenyezi Mungu, nakithan liahadillah, anakwenda kinyume na ahadi za Mwenyezi Mungu, mukhalifan lisunnati rasulillah, anakwenda kinyume na sunna za mtume mtukufu, basi mtu huyo ajitokeze kumpinga kiongozi huyo, kiongozi ambaye mambo yake yapo kinyume na sheria ya Kiislamu, mambo yake yanakwenda kinyume na maamrisho ya Mtume Muhammad, basi ni wajibu kwa mtu huyo, kwa muumini huyo, kwa mtu ambaye ana dhamira hai ajitokeze kumpinga kiongozi huyo. Leo ni viongozi wangapi tunaoona wanatolewa madarakani kulingana na maovu wanayofanya? Iweje mtawala anayetawala anawakilisha Uislamu kisha ni mzinifu, ni muuaji, anacheza kamari, ni mnywa pombe, alafu mtu kama al-Imamu al-Hussein abakie nyumbani kwake amekaa ametulia? La yahduth mithla hadha, haiwezi kutokea mfano wa jambo kama hili. Hii ni sababu ya pili iliyomfanya al-Imamu al-Hussein kutoka na kupinga utawala wa Yazid ibn Muawiya.